Ni siku iliyotazamiwa na wengi wa makurutu hawa wa polisi waliostahimili hali ngumu ya mafunzo nyikani. Wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, pamoja na polisi watarajiwa waliongozwa na wakuu wa usalama na rais wa taifa na kufika katika makao makuu ya mafunzo ya polisi ya Kiganjo ili kushuhudia siku hii muhimu. Miondoko inayoambatana na utendakazi wa polisi ilianza huku rais akikagua gwaride la heshima. Polisi nao wakapiga hatua baada ya nyingine kama walivyofunzwa na wakuu wao. Ila Rais William Ruto hakusita kuwapa pongezi kwa kufuzu kwao makurutu hao 5,000 na kusema ni hatua ya kulipa taifa usalama ufaao.
I congratulate the new officers before me who have demonstrated their mettle over a rigorous 9-month-long training experience. This graduating or graduation signifies that you have and are now qualified to join your colleagues in serving the people of Kenya through your chosen and noble profession, the police service.
Rais vilevile amewataka polisi waliofuzu kuwa wazalendo wanapovaa sare za polisi na kuzitaja kama ishara ya uzalendo na mapenzi ya kikazi.
You will now proudly wear the uniform which confers upon you a duty to always dignify it as a badge of honor and symbol of your identity as patriotic, selfless servants, protectors, and trusted emblem of authority. In this uniform, you will be called upon at all times to be conscious of the immense power and privilege you have and to be mindful of your corresponding obligation to exercise it conscientiously and responsibly.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kwa upande wake pamoja na Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome wamemhakikishia rais na taifa nzima ya kuwa vitengo vya usalama vipo tayari kulinda taifa katika misingi ya sheria.
We want to dedicate and commit ourselves to do our best to continue dealing with the challenges that we continue to face in our national security.
Members of the National Police Service, they are officers who love their country. So nakuhakikishia kila wakati they are ready to kuchunga mali ya nchi, mali ya wananchi na kulinda wananchi wetu.
We assure you, as the vision carrier of our national security, we, all of us, officers, institutions in this sector, will work harmoniously and in synergy to ensure we support you.
Hakikisho la usalama lilipotolewa, pia hakikisho la uboreshaji wa mazingira waishio polisi yalipigwa darubini ili kuboreshwa katika siku za hivi karibuni, huku rais akitilia mkazo swala hilo.
Your Excellency, ni jana tu ile kamati ambayo inaangalia kuhakikisha vile hawa maofisa wanaishi, mshahara wao unakuwa mzuri, tukiwa na wenzetu wa prisons, ni jana tu walikula kiapo, na tunakushukuru kwa kuteua hiyo kamati.
In connection with the welfare and conditions of service, we have prioritized the provision of spacious, comfortable, safe, secure, and affordable housing for police officers in our affordable housing plan. This will go a long way in delivering our pledge to address the housing shortage.
Rais amesisitiza masuala ya kiusalama kwenye jamii na kusema ni njia ya kuimarisha huduma wakati wa dharura. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.